Wahusika wamesema sisi tunacheza Tabora, ndio mechi yetu. Mmekataa kucheza Tabora, mnamleta Dodoma. Sasa mnamtoa tena Dodoma aende Tabora, maana yake nini? Kwa hiyo angalia, yani chombo chenyewe kinachoendesha mpira kina matatizo. Kama chombo chenyewe kina matatizo, hao nao waongoza watakuwaje? Kwa hiyo wenye shida kwanza ni bodi ya ligi, wana shida kubwa kwa sababu tayari wana watu wao au wana mtu wao wanamtaka awe bingwa lazima. Kwa hiyo shida haiko kwa waamuzi. Waamuzi wanapata maelekezo kutoka kwenye bodi ya ligi, bwana fanyeni 1 2 3 4 na yani uzito wa faini. Sisi hapa Simba tumeathiriwa sana na maamuzi ya refa. Hebu umepigwa faini milioni 20 na kufungwa goli moja na Yanga, lipi na uzito? Watu wanaumia, watu wanakufa kwa mapenzi ya timu yao, watu wanatoka mbali, wanatumia pesa kuliko hizo milioni 20, alafu unamfungia mwamuzi miezi 3 unatoka. Ina faida gani? Mimi naona ni kitu cha ujinga tu. Umemfungia miezi 6, miezi 7 wakati umeshamuumiza kwenye matokeo, haina maana. Na ndio maana Yanga kama Yanga washaruka ukuta mara 50,000. Wanaruka ukuta, wanapigwa, wanavunja mageti, wanalipa faini shilingi 40,000, 50, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho hakiko sawa ni kinachoendesha mpira. Hakiko sawa.
Hiyo ni nini haswa TFF waweze kukifanya ili kuweza kuondoa madudu yote ambayo yanaendelea kwa sasa?
Ikiwezekana TFF wajiuzuru tu, waje viongozi wengine.